Mzee, unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu.
Kenya, Kenya, capital of Africa.
Unataka nifagie mara ngapi?
Wadau, hii ni mwecheche. Cheza na Kenya lakini sio Mkenya. Ati Mkenya afagie nchi yenye halipi ushuru? Ah, Waganda bana, hapa mmevuka mpaka. Ati huyu Mkenya aliambiwa afagie nchi yenye sio yake. Ah, cheza na nchi ya Kenya lakini sio Mkenya. Kwa ukicheza na Mkenya basi umecheza na dunia mzima. Hebu ona hii reaction.
Mi sijaiona nchi yenye iko na kiburi na ni maskini kama Uganda. Hey, guys, breaking news and this is very serious. Nawekea hapa video, angalie nchi. Acha nikwambie, siku ya kufagia, kama mtu mwenyewe amejitolea atafagia, but usiforce. So nimuona Muganda mwingine anataka kupiga Mkenya juu amekataa kufagia pale Bushaboda. Guys manze, hizo ni mawoti. Mungejaribu kumuguza tu hivi. Waganda, msianzishe vita. Mkumbuke Waganda wengi wako Kenya wanafanya umbochi, msianzishe vita. Na wasichana wenye wanatafuta huku wanatafutia tumbo, walete wafukuzwa hadi huko. Guys, be careful manze. Sawa? Waganda, cool down. Uganda and Kenya we are brothers manze. Mwacha ubombo clat. Mseka amekataa kufagia, usimforce. Usimforce. Hata mimi pia kwetu nikiamka asubuhi nasema sitafagia, sitafagia guys. Inakuwa ni kesho. Angalia video ndio hii hapa juu. Acha niwawekee
Unataka kufagia mzee, unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu. Unataka nifagie mara ngapi? Wewe wacha madharau. Unataka kufanya nini huko? You have been sweeping here. You want to sweep from here up to here. Wewe ni nini wewe? Tumetoka kufagia.
Acha nikutoe hii kichwa. Kichwa. Toa kichwa.
Shiki. Shiki mimi. Wewe. Sifagie ndugu yangu. Siwezi. Wewe. Shika. Wewe. Kamata. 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 Wewe ndugu. Wewe. I've been sitting there, sir. I cannot sweep. I cannot sweep. I cannot.
Au duniani Kenya inaongoza kuwa na raia wenye vichwa vigumu. Kenya inaongoza kuwa na raia wenye kujiamulia mambo. Jamani,
Apologize, I'm continue.
Yaani kabisa raia wa kawaida anaenda kumsachi polisi. Yaani polisi anasachiwa na raia wa kawaida kabisa.
Viewers, apologize, I'm continue.
Sisi mbona hatuwezi? Eh? Sisi polisi tunawaogopa, yani mapolisi tunawaogopa. Lakini Wakenya wao ndo wanawasachi mapolisi.
Wadau, baada ya kuona hiyo reaction, kwa hiyo short reaction, hata kama ni wewe ungekubali? Yaani uende nchi nyingine yenye haulipi tax, nchi yenye tax yako haikatwi, alafu unaambiwa ati ufagie. Hata kama ni wewe, hebu niambie kwa comment section kama wewe ungekubali ati Mkenya kama mimi ati nifagie kwa nchi yenye sio yangu. Hebu mniambie kwa comment section kama wewe ungekubali kufagia nchi kama nchi ya Uganda na kuna Waganda ambayo wanalipa tax. Hapa ingeleta vita, yaani hao polisi wangejaribu tu na maraia wangejaribu kushika hata nywele ya huo Mkenya, basi wangejua Wakenya ni nani. Kenya ndio the capital city of Africa. Yaani tukiamua tumeamua, tukisema left ni left na ni right ni right. Tungeingia nchi ya UG ni kama siafu. Hebu niambie kwa comment section kama umekubaliana na hii story. Kenya, mkuu Mkenya alikuwa right kutokubali kutofagia.